Yaani wewe kaka Sama una hamasa yako, ukiingia live una hamasa. So si unafanya kazi, yani unafanya kazi. Anayekuletea shobo mimi tunashangaa. Wewe unafanya kazi.
Sasa mimi nashangaa jana
Yaani
kuna mtu anasema, "Oh, kaka Sama, naye nikueleze wewe, ukipanda live unataka uongee wewe tu ufike upewe tu." Nikamwambia hapana. Nikamwambia hapana. Nikamwambia wewe bwana, nikuulize leo umeenda live ngapi? Ndio hii ya kwanza. Nikamwambia mimi leo nimetembea live saba na zote nimespendi dakika 50, nyingine 40, moja nimekaa karibu saa zima. Wewe umeenda wapi? Nishutumu mimi. Na kwa nini nyie mnakuwa live zingine mnazozikuta zina watu watatu nne amkai, mnasubiri live za watu 100, za watu 60?
Ndio hapo.
Mbona mimi naingiaga hata live ya watu 10 napoteza muda pale. Sije, mimi hata live hiyo na watu wawili mimi huwa naingia nakaa kabisa muda mwingi. Kuna wengine wanavizia live zikishakuwa na watu 100 au 80 ili aende pale apate kuonekana onekana. Umeona, ndio maana mimi wakati mwingine naingia kwenye live ambayo ina watu wawili, naomba kuongea ni at least ni boost boost, ni changamshe changamshe pale watu wafike hata 50, 60, 70, unatoka. Lakini mtu anakuja kukuambia eti sasa, unajiuliza mimi naweza nikasema hivi, ngoja nikae tu nisiingie kwenye live. Wala naweza nikaingia live moja, mbili, tatu, nne, zina watu watano, 10, 12. Ah, unakuwa unasema ngoja nisiingie live yoyote tuacha nikae. Unazikuta zimefungwa sababu zinakuwa hazina mchangamsho. Mtu anaona anaboleka, anaweka redio, anaweka nini, anapata mwisho anaamua kuifunga.
Ni kweli, kweli, ni kweli.
Lakini sasa ukisema mtu uende, mtu akipakuta pamesha kamata bomba moshi unatoka toka toka. Sasa unashangaa, unaona unafukuzwa. Sasa yani jana nimeumia sana mtu anaponiambia eti kwa nini unapenda kuongea. Nikamwambia wapi, mimi siku hizi nikija kwenye live nikipanda tu nafunga mic, labda wao wenye live waniambie kaka Sama karibu, lakini sijawahi mimi kufungua tu mic, ni mimi naongea. Hapana, hiyo sijawahi kufanya. Zamani kabisa, wakati bado tunaongea na kina Boke kule, ndio tulikuwa tukiona watu tunafanya hivyo. Nimeacha hiyo muda mrefu, sababu mimi sifungui live, lakini mimi si nilikuwa mfungua live mzuri tu hmm? Umeona?
Ndio.
Mimi si nilikuwa na live yangu nzuri tu, wasinge ibani wale, ile live yetu ile ilikuwa nzuri tu, ilikuwa na watu 60,000 pale. Nilikuwa nafungua live mimi tena, ikifika jioni saa 1 si na saa ngapi nafungua. Nilikuwa sipandi live, lakini huku zingine nakuwa nimeshazurura zurura, nimekichafua kweli, takuwa nimeshaenda si kwa nani One Love nani wote nimezunguka zunguka, afu jioni naifungua ya kwangu. Ndivyo nilikuwa nafanya. Lakini jana tena, jana usiku nashangaa mtu anapanda anasema vile, ah, imeniuma sana hiyo. Nikasema da,
Pole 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 kaka yangu Sama, yaani kwenye haya mapambano kuna jua, mvua, vipupwe, vyote tunakutana navyo vyote. Mimi mwenyewe hapa nimefungua live nikasema hivi ngoja niendelee, yaani nikawa nazima huku naendelea na shughuli zangu, watakaojitokeza ndo hao. Nilikuwa na watu watano, lakini sasa hivi wamepanda watu wameongea, mwingine anashuka. Ndio maana mimi nilikuwa naongea hapo, ukakuta nimeshuka. Wewe hapa kanyaga mafuta mpaka gari lifike, wewe piga nondo, hata kama ni masaa 3, piga kanyaga kwenye mshono. Endelea kaka.
Unajua ndio unajua watu wengine hawataki kukubali yale tunaofanya. Wengine hawataki kukubali. Kuna wengine wanaokubali, kuna wengine wananichukia. Mimi najua siwezi kupendwa na wote, hilo nalielewa. Lakini mi najua ninachopambania ni nini. Mi sipambanii eti ili nipate umaarufu. Mi napambana ili watu wazibuke tu, wapate akili ya kuidai nchi yao. Unajua watu wengi bado wamelala sana, wanategemea kwamba hela ya mfukoni ndio yako, ile ya serikali wanasema haitusaidii lolote sisi. Sasa hiyo imani kuwairudisha kwa wananchi kwamba ile hela ya serikali inawasaidieni na nyie kuwafanya muwe na uchumi mzuri, hayo ndo akili hawana Watanzania kwa sababu hawajasoma. Tunazidiwa na Wakenya elimu, sisi hatujasoma. Tunaweza kuambiwa kabisa serikali haina hela, hela za serikali hazihusiki na nyie. Watu wanakubali, watu wanakubali kwa sababu wakiangalia kweli hela za serikali hazihusiki, hela zetu ni labda nikamuombe baba au mama, hawajui. Sasa Watanzania hapa sisi tunapopiga nondo tunawaelimisha kwamba hela ya serikali ni ya kwetu, hela ya serikali ni ya kwetu sisi, sio ya kina Makonda. Sasa mtu kumweleza hivyo anakuwa anajiuliza sasa, ile hela kama ni ya kwetu, mbona mimi siwekewi mfukoni? Hapo ndo tunatakiwa tuitoe elimu nzuri.
Sio kwamba uwekewe mfukoni. Hela itakapokuwa nyingi kule mjini, na wewe itakufikia mfukoni automatically tu, itakufikia kwa sababu yani ni kwa sababu mfano unakuwa hivi, mama ntilie ana genge lake, hela inapopungua anauza sahani tatu, hela inapozidi anauza sahani 12. Akiuza sahani 12 anapata hela, anaenda kununua sukari kwa mangi. Umeona? Akiwa auzi anunui sukari, anasema watu wanangu leo msinywe chai. Ndivyo hapo utapoona kwamba umaskini unakuwepo. Lakini hela inakuwa nyingi, yule mama ntilie anauza, ataenda anunue unga kwa mangi, mangi na anapata. Ndivyo hivyo hela inapoiona inakuwa nyingi katika nchi. Hiyo elimu ya hivyo hakuna Mtanzania anaijua. Yeye anajua tu hela ni za kwako tu za kutafuta, ajui kwamba hela ikiwa nyingi humo mjini na yeye itampata. Anakuwa juu hiyo. Sasa hapo ndio wanapofurahia nani sasa? Umeona? Hapo ndio wanapofurahia ma CCM kwa sababu Watanzania ni mabumunda. Sasa sisi tunapoongea hivi, sisi tunaokuja tunaongea ongea hivi, unakuta mengine anakupinga tu, unaona hivyo unazalilishwa tu. Sasa unakuwa unaona anyway uwe king'ang'anizi. Sasa mimi siku hizi nimekuwa king'ang'anizi. Unajua king'ang'anizi? Yaani mimi ni king'ang'anizi yani. Yaani hata niende live waniambie litoeni hilo, mimi naambia naomba tu kupanda. Litoe, naomba. Lishusheni, naomba. Umeona? Mpaka napanda.
Unakuwa kupe kama kwenye ng'ombe.
Umeona? Yaani mimi nakwambia hivi nitang'ang'ania mpaka napanda. Kuna siku nimefanyiwa hivyo, nimeng'ang'ania kwa message. Kila huku nimepigwa nyundo, naomba. Naomba ni message hebu 10 mpaka nikapandishwa. Sasa yani hapo ni kuonyesha kwamba sio mkata tamaa.
Kaka Sama, sisi wengine tunaukubali mchango wako hasa.
Maana yake
Yaani mchango wako tunaukubali mno, maana mtu umeacha vitu vyako, biashara zako, unakuja kuipigania nchi. Umeacha vitu vingi sana. Alafu mtu anaweza akaleta tu habari ambazo hazieleweki.
Nakwambia hivi, yani nimeacha yani mtu mwingine hawezi kuamini, anaweza akasema ni uongo, lakini anayenijua ndio anaweza akaamini. Kweli nimesimama vitu vingi kwa sababu ya kuhofia. Hata hapa napokaa tu saizi na penyewe napo ni hofu tu, natafuta niuliwe. Yanatuma mameseji mengine anakujua unayaona kabisa. Umeona? Sasa naishi kwa kudra tu hivyo hivyo, lakini ndio hivyo hivyo, ukitoka unajificha ficha, lakini ndio hivyo. Nashindwa sana kutembea mjini, unaona tu utembee yani siku hizi natembea miji mingine kabisa, yani kama vile tuseme Tanzania nakaa Dar es Salaam, lakini nakuwa naingia kwenye gari langu labda naenda wapi, Kibaha, Dodoma hivyo au Morogoro, unarudi zako jioni.
Ndio.
Sasa ndio maisha yamekuwa ya hivyo. Lakini kwenye ile senta nayoishi, labda niseme hivi, leo naenda Buguruni, kesho nitaenda Magomeni, sifanyi saizi hivyo.
Haiwezekani. Haiwezekani.
Umeona, sifanyi kwa sababu huko nitakutana na wengi, kwa sababu si ndio mji ambao nakaa. Kwa ni rahisi kunizuru, kwa sababu huku wanazuru kwa njia ya sumu, aidha kupeana mikono au wajue hivi huyu wana au wakuona enda kwenye kamgahawa fulani wakufate, basi wafanye fanye tu mambo tu, kile chakula ambacho unakula pale wakipulize mavitu vitu wanaojua, ndio wanaua hivyo.
Ndio. Ndio.
Na ile inakuwa wanaweka sumu ya kukuua labda ndani ya wiki, kwa sababu ukiuliwa ndani ya wiki hauwezi kujua aliyeua nani, umenielewa?
Ndio.
Ndivyo wanavyoua huko, sababu huku huwezi kupigwa bastora, hiyo hakuna. Eti mtu aje tu pa akinipiga tu anakufa na saa hiyo hiyo, kwa sababu huku kila askari, kila raia ni askari. Ulaya ndio raha yake, kila raia ni askari. Hakuna raia anaweza kukubali wewe umuibie mtu akuone unakimbia, yaani utakamatwa tu. Umeona, tofauti na nyumbani. Umeona, na huku wakikuona polisi akikushuhudia unaua, si unajua na wewe unatandikwa pale pale, hamna mambo, si mahakamani, si kesi iende. Huo upumbavu haupo. Umeona, nyapo kwa hapo mnamalizana basi. Kwa hiyo turudi kwenye mada. Kwa hiyo sisi jamani, tusikilizaneni hapa. Tuache na hao wanaonipiga vita, sio mbaya, lakini mimi ninajua nini ninachopambana na yote haya tunayofanya sasa hivi. Adui yetu ni Samia, na mbali na kuwa adui yetu ni Samia, hata hawa wageni tunaowaalika, Hawa wageni tunaowaalika sio kwamba wana mchango wa kukomboa nchi. Hilo kwanza mjue na nyie mliopo hapa. Wale wana mawazo, tofautisha mchango na yaani wale wana mawazo tu ya kutuambia labda tufanye njia hii, na tuna uwezo wa kupinga kama walivyomfanyia mzee Ulimwengu hivyo. Kwa hiyo wale tunawaalika kwa ajili gani? Wale tunawaalika kwa ajili ya wale ambao wamefumbwa macho waone, sasa hivi watu wa Nondo wanaalika mtu fulani. Kwa hiyo wale tunachangia kuwavuta. Wale wazee tunawaleta wanachangia kuvuta, kuongeza grupu. Sio kwamba wanakuja kuleta mbinu ya kutoa CCM, hilo msahau. Wale wanachangia kuleta grupu. Yaani mimi ninakuja kama hapa, nakuja hapa nasema da, kwenye ile live yupo na Trump. Inaonekana saizi kuna mabadiliko. Tayari watu watakuja wakiona labda kuna Mwambukusi hapa nimempandisha au nimempandisha Dr. Slaa, automatically watu watakuja. Sio kwamba wanakuja kukomboa nchi, wanakuja kwa sababu sasa hivi hili group limekuwa na impact. Wale wazee tunawaleta kwa sababu hiyo, kutuongezea group liwe kubwa. Sijui kama mnaelewa. Yaani wanakuja kutuongezea group, sio kwamba wanakuja kutupa mbinu ya kwenda kutoa CCM. Mbinu ya kutoa CCM unaweza ukamfollow hata huyu Trump, kwa sababu ni kutaharuki, kuweka taharuki mle ndani ya nini, kwa sababu CCM wameshajiweka kwamba watatawala milele, wameshajiweka kwamba wao ni Mungu mtu, wameshajiweka kwamba hakuna mtu wa kuongea sauti yoyote katika hii nchi isipokuwa ni sisi. Ndio CCM wamejivalisha madaraka hayo. Sasa utawatoaje? Huwezi kuwatoa CCM kwa kumleta labda Dr. Slaa aongee, hawatoki. Dr. Slaa atakuja ataongea tu kutupa hamasa ya kututia moyo na nguvu, lakini tunamtoaje CCM? Tunamtoa kwa watu wa background wa chini kabisa. Na watu wa chini wanapangwa na nani? Wanapangwa na sisi hapa kwenye TikTok. Kwa mfano huyu Trump ni mzuri sana kwenye mambo ya taharuki. Speech zake zinahamasisha, speech zake zina convince, speech zake zinaleta aueni kwa sisi ambao tunajua kabisa hatuna mtetezi. Speech zake tu zinatia taharuki katika nchi. Akisambaza clip yake moja anasema jamani, mimi lazima nitafanya hivi, haiwezekani nchi tunanyonywa. Inaleta taharuki. Hii ni msaada tosha. Natakiwa watu kama hawa kina Trump tunawapa nguvu, tunawasapoti. Hata tunapotengeneza vikao, tukiweka kikao, tunawaleta kwenye vikao, tunampa dakika 30 anaongea, tunampa dakika 25 anaongea. Kwa sababu gani? Anatia taharuki kwenye nchi ambayo ina manyanyaso, nchi ambayo hauwezi ukatoa mdomo, nchi ambayo huwezi kufanya lolote, nchi ambayo ikikukuta inakuua, nchi ambayo ikikukuta inakupiga sumu. Kwa nini sisi tuwe polite? Kwa nini maongezi yetu yawe polite? Maongezi yetu yote wewe sogea basi, takukamata. Hapana, hapana. Tuongee kwa ghadhabu. Tunapotengeneza vikao, unaalika mtu wa taharuki. Trump, chukua maiki upande wa taharuki. Mtu wa barua, nani yule? Uhuru, chukua maiki, wewe mwandika barua mzuri. Maisha ni siasa, unajua kuandika barua vizuri. Chukueni maiki, elezea kitengo chako kinasemaje. Tunapoalika hii mikutano, tunajipanga kuparalyze nchi. Upande wa taharuki nani na ataongea? Ataongea Trump, mpeni dakika 10. Upande wa barua za kuparalyze nani ataongea? Ataongea maisha ni siasa na Uhuru, wapeni maiki. Umenielewa? Hapo tutaikomboa nchi. Upande wa taharuki, upande wa kuandika barua za kuparalyze. Upande wa nondo nani ataongea? Huyu hapa ataongea upande wa nondo, dakika 10 zake. Tutafanikisha kwa malengo hayo. Tusiwaalike watu wakubwa alafu tunawaacha wenyewe wanaongea. Tunaleta nini? Hatupati impact yoyote. Hatupati impact yoyote. Tujitengenezeni sisi huku wa chini, tulete taharuki, tutishe. E bana, upande wa taharuki tunamleta mpa bana, mlete Lechodango ataongea dakika 5. Mlete Trump ataongea dakika 10. Mlete maisha ni siasa, mweke Uhuru. Tutakuwa tunatengeneza chemistry nzuri mno ya kuogopesha. Nani ataongea upande wa kufundisha nini ile katiba? Mlete PFD, atakuja atajadili katiba. Mmenielewa? Mnawaleta watu kama hao. Tunawapa dakika dakika.
Umeshaona? Tunawapa dakika dakika, kila mtu anakuwepo kwenye position yake, tutafanikiwa. Tusiwatenge, tusiwatenge watu hawa, tusiwaone hawafai. Trump unapotengeneza mkutano, mtu kama Trump wa muhimu mno, wa muhimu mno kuliko maelezo. Mimi nawaambieni, wa muhimu mno huyu Trump kuliko mnavyojifikiria nyie, kuliko mnavyotaka kukomboa nchi. Hakuna kukomboa nchi bila taharuki. Kwa sasa hivi wameshikilia jeshi la wananchi, wamelishikilia jeshi la polisi, wameshikilia jeshi la maji, wameshikilia jeshi. Mtawatoa vipi? Mtawatoa vipi? Mtawatoa vipi? Mtawatoa kwa talalila? Hapana. Tunapotengeneza hivi vikao, vitengenezeni vikao kwa ajili ya kuparalyze nchi. Tusitengeneze vikao kwa sababu ya kujifurahisha. Tusitengeneze vikao kwa sababu tumemleta fulani. Tuwalete wale watusikilize sisi tunaongea nini, alafu tufanye challenge. Wapeni nafasi wote mtakao kuja. Mimi Mungu tu, lakini nitakuja kufanya kikao kimoja siku moja, mtakiona kikao kitakavyokuwa. Nitajitahidi siku moja nialike watu wazito wazito, lakini nitakao wapa nafasi. Trump nitampa nafasi aongee dakika 10. PFD nitampa nafasi aongee dakika 10. Uhuru nitampa nafasi aongee dakika 10. Tanzanite nitampa nafasi aongee dakika 10. Nurvaz nitampa nafasi aongee dakika 10. Nani mwingine? Wale maisha ni siasa nitampa hao watu wa muhimu mno humu, wa muhimu mno mno. Tunachukua saa moja tu kuwapa hawa wa paralyze, alafu tunawakaribisha wageni wetu. Sijui kama mnanielewa, sijui kama mnanielewa. Lakini tunapokuja kuwapa wageni ni direct, alafu hawa wa kuifanya nchi paralyze tunawafukuza. Hakuna tunalojenga. Mtanitukana, mtanifukuza, lakini panga ndo nimepiga ndo liwe hivyo. Maisha ni siasa. Anaongea Kifaransa, sijanaongea Kiingereza perfect. Ana uwezo kuandika barua kwa mabalozi. Amesha print barua ya kuiparalyze FIFA, ameandika barua kwenda FIFA ya kwenda nini AFCON nzuri tu ambayo ina vigezo, kwa sababu anaongea perfect English. Uhuru anaongea perfect English, wanaandika barua kwenda kwenye mabalozi, wameandika. Tanzanite wanaandika mabarua kwenda kwenye mabalozi, wananitumia. Hao watu wa makini wakina nani, hata cute nani Maria the Cute anajua kuandika barua, alishanitumia nazisoma. Nani mwingine, Queen, wanaandika barua. Watu wao tuwapeni nafasi tunapofanya mikutano, tuwapeni. PFD anafundisha nini katiba, mpeni nafasi. Nulvas upande wa kuwa na watu wengi, Nulvas upande wa uhamasishaji, Nulvas anapendwa na watu, ana watu wengi nyuma yake, mpeni nafasi. Sijui mnanielewa. Lakini tunapofanya vikao, wale watu ambao wana impact, ambao wanaweza wakaparalyze, tunawaona matakataka. Trump, na kujua unajua English. Trump unajua English. You are busy for nothing unapofanya mambo kama, nadhani Trump unaielewa hiyo maana yake. Tunapofanya hivi vikao ni busy for nothing. Lakini tukifanya hivi tunapofanya, tutaupiga mwingi. Siku mtakapofanya kikao kikubwa, alafu mfanye hii system, tuwape nafasi watu ambao wanajua kabisa wanakwenda kuparalyze, wapewe hata dakika 5 5 au 10 10, alafu mkaribishe wageni wenu. Inapendeza sana. Hawa watu wa huku wapewe zaidi ya saa zima, dakika 10 10, 5 5. Tuna muda mrefu, masaa 5 yote ya kazi gani yote wanapewa wageni? Question, andikeni comment. Andikeni comment kama ninakosea ili tuanze upya. Andikeni. Andikeni comment, mpo 66. Andikeni comment kama nakosea ili nibadilishe njia. Andikeni comment. Tunajadiliana hapa, tupo wote. Tunataka tuiondoe CCM. Tunaiondoa kwa system gani? Hatuwezi kuiondoa hivi hivi bila kuwatumia Trump. Trump aliupiga mwingi miezi miwili iliyoisha, mpaka serikali ikamuongelea, mpaka ikajulikana Tanzania kuna nini. Sasa mtu kama huyo mnamwacha?
Ampi hata nafasi ya dakika 5 kwenye mikutano au mumwaliki, hata sijawahi kuona mnamweka kwenye picha yake kwenye mikutano yenu. Kweli mnashindwa kumweka kwenye mikutano yenu hata picha yake kwamba Trump atakuwepo, mzee wa TFF. Kweli kwa nini mnawaonea watu kama hawa wamejitoa mwanga? Inaumiza sana, inaumiza, inaumiza watu kama. Anyway, tuyaache hayo, nsije nikaja nikaambiwa lishushe hilo lizee, piga nyundo hilo.
Hapa hamna nyundo, hamna kumshusha mtu. Mtu unakanyaga mafuta mpaka gari lifike.
Lipige nyundo hilo, lipige nyundo hilo lizee.
Hamna kitu kama hicho hapa.
Aya, juzi nimecheka sana. Tandika nyundo. Yaani wewe hapo wewe ukombozi tutachelewa sana. Yaani mimi nakwambieni tutengenezeni kikao. Lakini hivi hii lineup niliyowaambia mimi naijua kwa sababu mimi nawasiliana. Hii lineup niliyowaambia, Trump, maisha ni siasa, PFD, Uhuru, Tanzanite, mnamwalika na Rehema, kale kadada kale, Nuru Vazi. Hao wetu hao. Tuachane na wale wa kwenye siasa wakina Mwaipaya akina nani. Hao wetu tu ambao tunashindana hapa. Hawa watu wa muhimu sana. Maisha anajua kuandika barua za kuparalyze maserikali ya kimataifa na mandege na nini. Uhuru anajua kuweza kuandika mabarua hayo akaparalyze. Tanzanite ana uwezo wa kuandika mabarua hayo akaparalyze. Queen anaandika, Maria the Cute anaandika. Wote hao wazuri. Tukitengeneza barua zetu 10 au 20 tutapeleka ubalozi wa Sweden, tutapeleka ubalozi wa wapi, tuna paralyze. Trump akianza kuongea yale yake ya kuwatisha, kuwaambia vijana tujiunge, tandika hilo polisi. Kwa sababu gani? Polisi wakituona wanatupiga. Polisi wakituona wanatuua. Kwa nini tusimpe Trump naye nafasi awe anapambana nao? Tumpe. Dada Chuga. Yes, nilikuwa nimemsahau yule dada. Dada Chuga. Wale watu wa kupewa nafasi kwenye maongezi yetu kama tuna vikao vikubwa. Kama tuna vikao vikubwa wale watu tena unawapa 10 minutes kila mtu. Mnawatengenezea, mnawatengea dakika yao saa zima kuda dadeki. Wanapiga nondo kisawasawa. Tena msiwaweke eti wageni wameshakuja, wageni wamekuja, wageni wameshakuja, mnaweka kama watatu hivyo wanapiga nondo za kisawasawa, afu ndo mnawapa wageni. Akitoka mgeni mwingine akisema basi namaliza, unampa tena, piga kitu, anakuja mgeni mwingine. Mgeni anaongea baba, Chuga. Maisha ni paralyze kwenye upande wa barua za kwenda kwenye mameli, kwenda kwenye mandege, manini, anawaelezea. Nimeandika barua yangu kwenda kwa nani? Nimeandika barua yangu kwenda kwa waziri wa Sweden, nimeandika barua yangu kwenda kwenye shirika la ndege Emirates, nimeandika kwenda kwenye shirika la ndege KLM kwamba tutakuwa na maandamano, msilete ndege zenu. Hao watu wa hivyo safi. Hao watu tutatengeneza vikao vikali sana sana. Yaani vikao vitakuwa vizuri, vinakuwa na nguvu. Msilete wageni mkawaachia wenyewe. Ndio maana juzi mmeona wageni wamewaambia mkitaka kuitoa nchi tembeeni na masufuria mnagonga gonga barabarani. Haya mambo mtakuja kuambiwa na mengine mpaka mtacheka. Utembe. Hii hebu host weka mashine kwa sababu nashindwa kujizuia. Hebu tucheke kwa mashine nisipoteze pumzi. Host.
Usiweke mashine bwana. Wacha wewe.
Host. Host tuwekee mashine basi, tumeshakosa pumzi huku za kucheka kwa kutumia damu.
Mashine zenyewe zinapatikana wapi? Mimi mgeni, mashine zinapatikana wapi?
Walete kati ajui huyo.
Nisomeni basi.
Wasomee, kaka Sama, wasomee wana aibu.
Ngoja tumpe adhabu,
Nisomeni nione aibu.
Tumempe adhabu kama ya Samia hilo. Ona aibu basi. Ona aibu hilo. Saizi tutakuwa tunawapa adhabu za kuwazomea tu. Lizomeeni.
Mashine kaka Trump zinapatikana wapi? Ah, mimi sielewi haya mambo.
Okay. Achana nayo. Bonyeza kale kakalamu upande wa kushoto, wa kulia.
Ah.
Upande wa kulia kuna kikalamu, bonyeza tu pale. Umekiona?
Nimeona hapa sound effect. Music au wapi?
Yes. Yes, angalia pale chini cha kwanza cha pili. Bonyeza pale.
Hapa kwenye music.
Kwenye
Ah, oh.
Hebu vibonyeze bonyeze sasa kwanza hizo kabla hujaipata hiyo. Hebu jaribu kubonyeza bonyeza.
Tumeshacheka. Hebu cheka tena. Maana ningetumia damu maini yangeenda bure wakati mashine. Okay. Okay, mimi ni mwachie Trump kidogo, lakini wazo langu ni zuri, lakini sihitaji lifanyiwe kazi. Tunaweza tukalifanyia kazi hata sisi. Kuna siku tunaweza tukajiorganize na Trump na wengine tukatengeneza kikao kikubwa sana, tukafanya hivi tunavyofanya. Lakini kama watafanya hawa hivi vikao vyao viwili vinavyokuja, tutafurahi zaidi. Wasiwape nafasi wageni tu. Mgeni akipewa mmoja, mpe mwenyeji wa pili, mpe mgeni wa tatu, mwenyeji wa nne, mpe mgeni wa tano, mwenyeji. Ndivyo tutakavyopata combination. Tutapata combination ambayo italeta matunda. Msiwatukuze wageni. Wageni wasipewe hata mic mara tano, wakati una watu huku ambao wanatakiwa wafanye mataharuki. Anyway, mimi ni mawazo yangu, sio kwamba ndio nimepitisha. Ila siku nikijaliwa Mungu nikapata kakikao hata kwa watu watatu, mimi kwangu nitafanya hivyo. Mimi nitafanya hivyo kwangu mimi. Nitamwachia Trump kidogo naye aongee. Nipo bado.
Sawa, karibu sana Uncle Sam.
Asante. Huyu msukuma wetu huyu waga ananifurahishaga sana. Ananifurahishaga sana bana. Wale mtu anonda. Unajua maoni, kimfano kipindi cha Abili kaka Sama alikuwa anapangaga sana mambo vizuri. Na mimi nakumbuka jamaa unapanda kupa dakika 5 3, Abili anakuja anapiga nondo zake, akimaliza bado tunaenda, tuko tunakesha na live ilikuwa inapendeza sana. Yaani live ilikuwa inapendeza kweli kweli, yaani utamani utoke pale, yaani utamani kabisa. Hautamani utoke kabisa. Nakumbuka kila kitu. Kwa hivyo japo Habili alikuwa na watu wengi, lakini Sama alikuwa anajitahidi kwa uwezo wake kwamba watu waongee, hadi anapandisha hadi wageni. Wenyeji tumeongea sana, ambia wenyeji wana room sana waongee siku hizi, hebu panda. Wakipanda pale wengine wakizima mic. Na mimi nakumbuka kila kitu. Kwa hivyo turudi na ule msimamo wa kwanza. Hata Biblia inasema kwamba kumbuka ni wapi ulipoangukia. Jamani turudi. Unajua mimi ninachoshanga, hizi live hakuna mtu maarufu. Kwa sababu wote hapa ni kifo. Unajua sasa hivi sama kipatikana ndivyo hivyo limeisha. Sasa hivi wewe G7 ukipatikana, yani hamna cha shortcut. Mimi hapa nikipatikana hamna cha shortcut. Ni hivyo. Yaani ni hivyo kwa sababu unajua sisi umaarufu wetu ni tofauti na wakina Diamond, tofauti na kina hao waigizaji hao. Sisi ni kifo. Yaani sisi ni kifo. Yaani ni kaburi, tunatembea na kaburi. Yaani unajua unatembea kiwa unajua ukikamatwa ni hivyo. Sasa mimi ngoja nitoke hapo, kaka Sama ameshapigilia hapo, ameshapiga hapo, kwa mimi ngoja niendelee na mambo mengine. Lakini kusema kweli umaarufu wetu ni tofauti. Kaka PFD kama hapa anakuwa maarufu kwa katiba ni kifo. Yaani yeye akipatikana, oh, wewe sasa ni Warioba, eh? Wewe ndio Warioba sasa unakuja sasa na elimu za Warioba hapo, wewe ndio Warioba. Ni hivyo, wewe unajifanya kelele cha kuonyesha katiba. Hivyo kwa sababu watu hawataki hao watu walikuwa hawataki mtu ambaye ana akili. Yaani CCM ukiona akili vumeenda. Ukianza kuonyesha ubunifu, ukionyesha tu ubunifu umeenda. Unaelewa? Yaani ukionyesha kwa ubunifu fulani umeenda. Sasa hebu tujaribu sana tuhakikishe kwamba tumekuwa pamoja. Kwa sababu CCM wanataka watu wajinga. CCM wanataka mtu wa kumwabudu. CCM wanataka mtu ambaye wakisema kaue nenda uwe. Usianze sijui ho na uwe kwa nani, nenda uwe mamako, uwe mamako. Wakisema muwe mamako wewe ua. Wakisema muwe Sama wewe ua. Hapo mtakuwa na urafiki na CCM. Wakisema kwamba kachukue shamba la mtu, chukua. Yaani hao ni mafisadi. Ipo mabilioni ya hela. Wewe ni rafiki wa CCM, leta madawa ya kulevya. Sasa hivi Tanzania hii kaka Sama akiamua kuwa rafiki hata wa Samia, aanze kuleta madawa ya kulevya, atasifiwa. Atasifiwa. Kwa sababu CCM ni chama ambacho kimewekwa kwenye mfumo wa kuwafanya Tanzania kuwa matondoso.
Tuwe wapumbavu, tuwe wajinga. Lakini sasa wale wananchi wenye akili wanapoinuka wanauawa, wanapotezwa, wanapotezwa. Kwa hiyo mimi nachoomba ndugu zangu, ombi langu kubwa ni kwamba tuungane. Mimi kama nyeshangu nawachukia polisi wa hawa Tanganyika. Jamani, zamani nilikuwa na marafiki wengi wa kipolisi wa Tanzania. Tulikuwa tunakunywa nao pombe, tunasherehekea, mimi nilikuwa najua ni watu wa ulinzi na usalama wanatulinda kweli, usiku ukiwakuta usiku, kumbe walikuwa wanamuogopa tu Magufuli mzee wa watu. Kumbe ni wauaji. Yaani usiku ukiwakuta wana vipi kaka nini nani? Tunakunywa pamoja balimi, tunapiga balimi pamoja afande, tunasherehekea pamoja. Ila siku hizi tumekuwa ni watu ambao unamwona polisi njiani unakimbia. Unamwona polisi njiani unachomoka. Lakini zamani wewe unaongea na walevu wenzangu hapa. Sema kweli, zamani kipindi cha Magufuli ungekaa na watu tena nasema ni ndee mbili na kunywa ngapi? Siku hizi unapata hapo jese ukana utakaje, unaanzaje? Unaogopa matako yataenda, utafirwa. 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 Sasa mimi ndio lengo letu kubwa. Kama imefika mahali ambapo polisi wanatumika kwenda kuchoma maduka ya watu ambao wamepambana kwa nguvu zao zote, maduka ya watu ambao wamepambana kuleta faida, mtu amepambana. Hebu kaka sema, hebu tafakari maisha Mtanzania, upambane upate hata milioni 1, hata 500,000 zenyewe za kuanzisha mtaji. Hapa tu Tanganyika ni kazi kama una connection. Upambane upate milioni Tanganyika, milioni. Yaani kupambana upate milioni 1, umefanya kazi. Yaani hiyo ni kazi. Na sio wiki moja, sio mwezi mmoja. Ni miezi juu ya miezi ndio upate milioni 1. Ndio upate milioni 1 ni mwezi juu ya mwezi. Unaelewa? Sasa mtu amepambana, amepata ka sehemu, amefungua duka lake, serikali haramu inaenda kumchomea kwa lengo la kuleta mwekezaji, na wanatumia polisi wanaovaa sare. Polisi, maduka yameungua, yameisha, ndio majamaa yanajitokeza. Sasa mimi ndio nasema hapo, sisi hatuna polisi, tuna majambazi wanafaa kuuawa. Mimi napoambia wananchi wachukie polisi, sio kama mimi ni mbaya. Tupo kwenye haki, tunataka polisi bora, si bora polisi, tunataka polisi bora, si bora polisi. Tunataka polisi, tunataka serikali bora, si bora serikali. Huo ndio msimamo wangu mimi. Mimi ndio lengo langu kubwa. Polisi ni maadui zetu. Mimi sina ura. Mimi ninaponiambia eti polisi ni rafiki wa wananchi, sio eti ana familia na polisi ni rafiki wa nani Tanganyika hii? Polisi hana rafiki hapa Tanganyika. Ndugu zangu, kama unakubali polisi au rafiki yako, siku akikufiru usilaumu. Yaani sio kifiru usilaumu. Na mimi nitazidi kuwapelekea moto na yachukia majinga. Yaani nitazidi kuwapelekea. Yaani mpaka mimi furaha yangu kubwa ni siku nitasikia polisi hata 10 wameuawa kwa wakati mmoja. Wamepitishwa visu, wameuawa, wamekatwa mapanga. Yaani ndio siku mimi nitafurahi. Yaani nitafurahia sana. Sababu ni majinga yanatumia. Yaani yapo kama makondoo, hayana akili. Kamue fulani kwa 10,000, kwa 200,000. Hebu tafakari mpaka askari mgambo wameua wananchi. Askari mgambo wamewaua wananchi kwa shilingi 40,000. Mnataka ushahidi gani tena? Mnataka ushahidi upi? Yaani mnataka ushahidi upi tena? Hadi mtu mwenyewe anakiri live kwamba mimi jamani niliua. Tulipewa kazi ya kufanya moto 29. Hatujalipwa. Hayajalipwa. Yanaenda kuua kwa mkopo. Yanaenda kuua kwa madeni. Kazi ya kwanza kwenda kufanya kwa kuwa na kwa deni. Hata jambazi anakuzidi. Jambazi ndiye anaiba benki, anahatarisha maisha yake, anatoka na milioni za benki, mabilioni ya hela. Nyinyi mnaenda kuua wa Tanzania kwa 40,000. 40,000 peke yake. After ni za deni. Mnaua kwa mkopo. Kweli mkopo, yani mnaenda kuua kwa mkopo. Eti nenda uwe kidogo tutafute hela sisi kama CCM. Tena walipewa kazi na CCM, jamaa anakiri mwenyewe. CCM. Mimi lengo langu kubwa Tanzania, ambao mnanisikiliza hapa vijana, Kama wewe ni kijana mwenzangu uko hapo chini unanisikiliza, maana sio hapa ni vijana, tuna hasira na hii nchi yetu. Mimi nampenda mtu ambaye anakubali kwamba ni kijana yupo tayari kupambania nchi. Mimi namkubali sana, kwa sababu lazima tukubali kuhatarisha maisha kwa sababu ya kuokoa nchi. Bila taharuki hapa hatutoboi ndugu zangu. Bila taharuki hapa okay, nondo ni nzuri, nondo zinaamsha hisia, nondo zinachangamsha. Nchi imeweza akizungumza G7 akizungumza kina Sama akiongea unasikia kweli mwili unasikia tupige ukuta. Lakini sasa tunahitaji wanapokuwa wanaongea vile, tuna sisi watu wa taharuki tunaanza taharuki mitaani. Wanapiga nondo zinatenda kazi, wanasikia polisi imechomeka, vituo vya mafuta, sheli za mafuta zimechomeka, wapi ofisi za simu zimechomeka. Yaani zinakuwa ni taharuki juu ya taharuki, na hiyo ni kazi rahisi sana. Ndugu zangu tuamke. Ndugu zangu tuamke. Wanapopiga nondo sisi tunawasha. Na mimi nishawaambia ukweli, kuna watu ni waaminifu, kuna watu tunafaa tushikane pamoja tupambane nchi. Bila taharuki hapa tutoboi. Bila watu kufinywa makende hatutoboi. Wanafaa wafinywe makende kama venye wamefinya makende yetu sisi. Hebu tafakari. Ni familia ngapi? Ni familia ngapi ambazo zimeenda hasara? Watoto wanafaa shuleni, walipewe karo za shule, maduka yao yamechomwa. Mtu alikuwa anategemea pale ndio apate riziki, alipe kodi za nyumba, alipe karo ya shule, alipe nini. Yaani sasa maisha ya umaskini. Yaani Tanganyika itakuwa miongoni mwa nchi maskini duniani zaidi kama tutaendelea kunyamaza, ndugu zangu. Ila wachache kina Makonda wamiliki mabilioni ya hela na wapo na nguvu ya kuua. Wako na nguvu ya kuua. Hebu tafakari. Wana nguvu ya kuua na mabilioni yao ya hela. Yaani wamechukua hela, wanatubia kijijini, wanatubia kule juu. Mimi kilicho nikasirisha zaidi ni kwamba mabilioni ya hela yanaibiwa kijijini, sio tunajenga mashule. Wazazi wetu ndio wanajenga mashule. Mama yangu anajinyima kuvaa vizuri, anapeleka 10,000 ya maendeleo ya kijiji. 5,000 ya maendeleo ya kijiji. Alafu kumbe kuna hela Makonda anapiga na kina Samia CCM. Muda mwingine mimi hata nasema sio elimu mbovu. Sio kwamba Tanzania hajasoma. Ni mimi muda mwingine nasema hata labda baba yetu wa taifa huyu alikuwa na madawa. Ni kama walikaa chini wakaroga hiki. Yaani wakaamua kuwaroga Tanzania, waturoge tu, watufanye malimbwata. Sasa ni kama madawa yameanza kuisha, yale madawa yameanza kuisha. Ndio maana Samia anakesha kwa waganga. Kweli. Kweli, maana tunasikia baba yetu wa taifa alikuwa mchache, alikuwa ni mtu hatari sana. Ungemchezea hivi hivi. Sio watu wa Mara tunasikiaga hivyo watu wa Mara. Hakuwa mtu mchache, mzee alikuwa hatari sana yule. Nasikiaga sijui kama ni story, mimi nasikiaga. Mimi bibi yangu alikuwa ananisimulia, baba yangu alikuwa ananisimulia kwamba mzee hata akifa anasikia kwamba nyoka ziende kulia kwa kaburi lake. Huwezi jua, labda tuliingizwa kwenye machupa huko Tanzania, tukaingizwa kwenye machupa. Huwezi jua, CCM itawale tu, tuwe tunatawaliwa tu kibabe kibabe. Ndio maana tukianza kuongea wenye haki tunapotezwa. Huwezi jua litufanyia nini. Huwezi jua tuliwekwa wapi. Sasa ndio madawa yameanza kuisha labda sasa ndio tumeanza kuamka amka tunauawa. Huwezi jua. Na ndio maana hata kipindi wanaambia kwamba kutakuwa na maandamano, Watanzania tumewazoea, hawawezi, tumewaweza hao. Huwezi jua, labda tumeingizwa kwenye chupa. Sasa yale madawa yameanza kuisha nguvu, ndio maana Watanzania wakatoka kuandamana barabarani. Mimi nawapa idea. Mimi nawapa kwa upumbavu wangu mimi sijasema ni kweli, lakini mimi nahisi tuliwekwa mahali. Kuna mahali tulikuwa tumechimbiwa na mizizi. Wameturoga we, sasa ile madawa yameisha. Sasa tunaanza kuchipuka kwenye akili tunapotezwa. Hapo kwenye akili Tanzania ndio
Yaani ni kweli kaka Trump, yaani tulikuwa tumechimbiwa sehemu, ni kweli, ya maana hii ni vita ya kiroho na ya kimwili. Ni kweli miaka 62 yote wametubaga. Hilo ni kweli kakaangu, endelea kupiga hapo kwenye mshono.
Kwa sababu nyie mnafikiri jambo la kawaida kwamba nchi mabilioni ya hela yanaibiwa, eh? Watu hawaongei. Yaani hela zinaibiwa, wanatuletea masuala ya sehemu nyeti. Mambo tena serikali yenyewe ya haramu ina promote ushirikina. Wewe tafakari kwamba watu wanasema sehemu nyeti zinaibiwa, hawa serikali ndio unamsikia Chalamila anasema, "Oh, wewe mheshimiwa, unajua bwana waziri mkuu, mimi toka nilisikia kwamba sehemu nyeti zinaibiwa bwana, mimi nimeanza kuogopa mimi." Etuni Chalamila mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam. Mkuu wa mkoa ndiye anaongea hivyo. Eti unajua mimi toka nimesikia sehemu nyeti zinaibiwa, yani bana watu wanaguswa sehemu. Huyo ni mkuu wa mkoa. Ana promote ushirikina, ana promote uchawi. Sasa mseme CCM sio wachawi. CCM ni chama cha uchawi kile, ni uchawi. Sasa yameisha.
Sasa madawa ikiisha ndio tumeanza kuamka amka kutoka kwenye usingizi. Na sisi ndio tulikomboa nchi, tutakomboa nchi ndugu zangu. Mimi nawaambia tutalikomboa hili taifa. Tutalikomboa hili taifa kwa maombi. Jamani, yes. Hebu muone Gwajima alivyoamua kujitenga na madoa yao, venye Gwajima anapelekewa moto. Nyewe mwanze kuona tu. Yaani Gwajima alipo yeye ni mzee wa kiroho, alipoanza kuwapelekea moto walimtenga. Kusema tu utekaji aturuhusu utekaji, wakamfukuza. Juu mzee watu anaomba. Father Kitima anaonekana adui. Yaani Father Kitima anaonekana ni adui, adui, adui kwa sababu anakemea uovu. Ndugu zangu, tusiposimama tunauza nchi. Nchi itapotea na sisi ndio ukombozi wa nchi. Tuungane pamoja kutoka hapo comment section. Kusema sema watu sini, tuungane pamoja comment section wote wenye mnapanda hapa juu tupige nondo, tuwatoe wapumbavu, kama ni taharuki zipigwe taharuki, tuungane pamoja. Tuungane pamoja. Mimi muda mwingine mnitaka mimi mzee wa balimi, hizo balimi zinasaidia muda mwingine. Hizo balimi mnasema mimi mzee wa balimi, balimi zinasaidia. Onja wewe moja, piga mbili uone kama utakuwa sawa kama mimi. Zinasaidia. Lakini tuungane pamoja. Polisi wasiishi kwa amani, wenyekiti wa sehemu wasiishi kwa amani, ofisi zao wasiishi kwa amani, wasikae kwa amani, makampuni yao wasikae kwa amani. Ni taharuki tu mitaani, ni taharuki tu mitaani. Unaelewa? Yaani ni taharuki tu mitaani. Asanteni sana jamani, sogee mengi ili pia wengine wanachangie. Kwa kweli anaumiza. Na pia naomba nitoe pole zangu. Naomba nitoe pole zangu kwa dada zetu, mama zetu, pamoja yoyote ambaye duka lake lilichomwa. Jamani, tunasema pole. Pole sana. Serikali haramu ya CCM ndio imeamua kuwafikisha hapo. Na nyewe pia ni miongoni mwa wale ambao mlikuwa mmekuwa mtoke baba yetu andamani, mnasema mama mitano tena. Nyewe pia ni miongoni mwao. Wapo pia ambao nyewe ni miongoni mwao mlikuwa mnasema mama mitano tena. Sasa ngoja nione mama, muone mama yenu huyu ambaye mlikuwa mmemwimbia mama mitano tena anapea vitenge. Ni kweli. Hautakuta walikuwa wanatembea mitaani usiku wanapewa vitenge au kina mama ambao wanachomea maduka yao. Utawakuta ulikuwa achana achana Samia, yule ni mama, achana yule mwanamke mnamuonea. Sasa ngoja waone kuchomewa maduka na huyo mama yao ambao walikuwa wanatembea tembea mitaani, mama mitano vitenge. Atoa kejeli, ila mimi nawapa pole. Tunapo mtu tutaona watu wengi. Mimi nawapa pole, lakini mbadilikeni. Asante sana, mwingine achangie.
Asante sana, asante sana Trump. Asante jamani, mimi nishukuru kwa utangulizi uliotoka hapo, na mimi naweza nikachangia kidogo, japokuwa tulikuwa tuko muda mrefu hapa. Nashukuru host, naona vinanda umeviona sasa, unavimwaga tu. Nashukuru sana, ubarikiwe, kwa sababu siku ya leo ni siku moja ambayo tunasema ni nzuri. Sisi kwetu siku ni nzuri, ila japokuwa kuna wakati siku inakuwa mbaya, lakini tunamshukuru Mungu. Kitu kimoja.
Ndio.
Vipi tena host, unataka umwage vinanda?
Hapana, ngoja nifunge mimi, simwagi vinanda.
Nikajua mwendo wa vinanda tu. Okay, kwa hiyo mimi niongee kidogo na mimi nizungumze kidogo jamani. Tunaendelea kukazia. Ajue tunafanya kukazia kwa sababu tushazungumza sana na tunaendelea kukazia na tutachoka kuzungumza kwa sababu siku zote sauti ya wengi ni sauti ya Mungu. Kwa hiyo hatuchoki kuzungumza. Mazungumzo yetu yote tukiambatanisha hapa, ukiachukua ya Sama, ukichukua ya nguvu moja, ukichukua ya Kingi, ukichukua ya Nchi Imeoza, Reform, wote ni watu ambao tunadai haki ya Mtanzania, wote ambao tunadai uhuru wa Mtanzania. Yaani mawazo yetu ni hayo kwamba sisi tunaidai haki ya taifa la Tanzania, tunadai utajiri wa Tanzania. Kwa nini utajiri wa Tanzania wananufaika wachache? Ni vitu ambavyo lazima mtu jitafakari kwamba utajiri tulionao Tanzania wananufaika wachache, kina Makonda, kina Mwigulu Nchemba wanazidi kununua mabasi, unajua, yaani utajiri unanufaisha wao tu kuliko Watanzania. Watanzania wanazidi kuwa maskini, huduma za afya ni mbovu, wenyewe wakiugua kidogo wanaenda kutibiwa Ulaya, wanapanda ndege. Kwa hiyo vitu hivyo natakiwa sisi kama Watanzania ambao tumekubali kutoa mchango wetu kwenye taifa la Tanzania kwa ajili ya kuwasemea walio wanyonge ambao wako vijijini hata smartphone hawana.
Kwa sisi tumekuwa kama ni sauti yao ya kusema, kwa sababu leo hii tunaposema huduma za afya huenda zisikuasili wewe ambaye uko mjini, ila akaasilika aliyoko kijijini. Tunaposema huduma za maji sasa hivi imekuwa ni kote, iwe mjini iwe vijijini. Bora wa mjini unavizia hata maji masafi unaweza kayapata. Tunasema vijijini kwa sababu tunahitaji uboreshaji wa miundombinu, maji, mabomba ya maji, tuna mito, tuna bahari, tuna kila kitu ambacho kinaweza kikaleta maendeleo kwa wananchi walio maskini, lakini serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshindwa kutekeleza vitu hivyo. Zaidi imekuwa ni serikali ya kuahidi miaka nenda rudi. Tumetoka katika serikali mbalimbali, hapa kazi tu, tukaja kwenye serikali ya huyu ambaye anajiita tusonge mbele, kazi na utu. Tumetoka hiyo serikali, tumekuja serikali nyingi sana zimepita. Tumekuwa ni watu wa kupewa ahadi sana, kama alivyozungumza Trump hapo kwamba huenda labda tumepewa dawa au huenda labda kuna sehemu wa Tanzania tulifichwa tukashindwa kujitambua, kwa sababu miaka 60 tumekuwa ni watu miaka 60 tumekuwa ni watu ambao tunaahidiwa barabara, huduma safi za kijamii, miundombinu bora na maisha bora kwa kila Mtanzania. Lakini maisha bora hayo tunayozungumza ndio haya ambayo tunayashuhudia leo hii, watu wanatekwa, kazi na utu ndio haya tunayoshuhudia, watu wanauawa mbele ya halaiki ya watu. Mzee wetu Mohamed Ali Kibao alichukuliwa kwenda kuuawa na hawa serikali ya haramu, ndio ambao tunayashuhudia mpaka sasa. Wameshindwa kuboresha miundombinu, wameshindwa kushusha vati ya mafuta kwa wananchi wake, huduma bora ziendelee. Upande wa usafiri watu wameshindwa kushusha bei za mafuta. Zaidi zaidi tunaendelea kushuhudia matukio tu ambayo yanaendelea mpaka sasa hivi, eti watu kutolewa sehemu za siri. Na ukijaribu kufuatilia hilo swala kiundani zaidi, unakuta walio wengi hawana ukweli na hakuna jeshi la polisi limethibitisha hicho kitu. Kwa hiyo tuko kwenye drama, tuko kwenye serikali yenye drama. Drama tumeanza nazo toka mwanzo, serikali ambayo imeingia katika mazingira ya uaji wa wananchi, ya halaiki ya wananchi. Kwa hiyo tumekuwa ni watu ambao tunaishi kwenye drama tu. Tumeishi kwenye drama muda kipindi chote hichi, tumekuwa ni watu wa kuishi kwenye drama. Kwa hiyo mimi niwaombe sana ndugu zangu kwamba sisi sote tumeendelea kuwa na msimamo mmoja, kutokuchoka na kutokurudi nyuma. Lengo letu ni kuiondoa hii serikali ya huyu mama Samia, huyu bibi Msumi. Lengo letu sisi ni moja, kumuondoa madarakani. Kama yeye anaidharau katiba, imefika hatua mpaka mtu anadharau katiba, anasema kakijitabu. Sisi katiba tunaiheshimu, yeye anaidharau katiba. Wazi kabisa, wazi kabisa, huyu mama anaonyesha kwamba hana huruma na taifa la Tanganyika, hana huruma na Watanganyika, hana huruma na wananchi wake, na ndio maana mmekuwa ni mtu ambaye wa kutoa vichambo, wa kutoa maneno yenye kashifu, wa kutoa maneno ambayo hayajengi taifa bali yanalibomoa taifa. Napenda kusikitika sana, hata baadhi ya waumini wa dini na wazee mbalimbali wamekuwa wakiyaona hayo, lakini wamekaa wakiyafumbia macho, ikiwa na maana kwamba waliompinga wengi alijaribu kutaka kuwafuatilia na kuwaua. Leo hii tunaenda kumaliza zaidi ya miezi kadhaa kutoka alivyotekwa Humphrey Polepole, na kauli yake ilikuwa ni kwamba watu wa Tanzania wako hivyo kwamba wana tabia ya kusahau, miezi miwili mitatu watu wanakusahau. Kwa hiyo ndugu zanguni, haki yetu sisi ni kusimamia katika haki, kusimama katika haki na vile vile kulitetea taifa letu. Sasa hivi tunaenda kumaliza, sasa hivi kiongozi Tundu Lissu anaenda kumaliza mwaka sasa akiwa yuko gerezani. Ndugu zangu, mimi niwaombe kwamba unapokuwa unapanda tujaribu hata neno Tundu Lissu lile linaingia, kwa sababu ni mtu ambaye kuachana na chama chake tu, ni mtu ambaye alisimama kwenye haki ya taifa la Tanzania na bado amekuwa ni mtetezi wa haki ya Tanzania. Tundu Lissu ameanza kulitetea taifa hili miaka mingi sana, akizungumzia utajiri uliopo Tanzania, kwa nini haunufaishi wa Tanzania. Kwa hiyo naombeni sana, unapokuwa unajitahidi kupanda, Tundu Lissu usimweke mbali mdomoni mwako, kwa sababu mpaka sasa hivi hatujui analala vipi, anaamka vipi. Ni mtu ambaye yuko kwenye viunga vya gereza.
Kwa sababu ni mtu ambaye amekataa kusujudu, amekataa kumsujudia mtu. Zaidi zaidi amekubali kuwa mnyonge na mwenye ukweli kwa taifa la Tanzania na kwa Watanganyika wote. Kwa hiyo tunashindwa vipi kumsapoti mtu kama huyo? Tunashindwa vipi kumuunga mkono mtu kama huyo? Tunashindwa vipi sisi kumsemea ambao Tanzania tuliopo nje? Na ndio maana tumejaribu kubageni, watu wamejaribu kubageni kuona kwamba AFCON itakuwa ni nzuri zaidi, AFCON itakuwa ni kitu kizuri zaidi kikitumika kama siku ya maandamano, kinaweza kikaleta chachu na kikaleta ukombozi wa watu waliowekwa magerezani na waliofungwa kwa kesi za kisiasa. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niwaombe sana kwamba bado tuna safari ndefu sana katika taifa. Sisi kama Gen Z tuna safari ndefu sana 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 tu, tuna safari ndefu sana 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 ambayo tusiposhikamana kwa umoja wetu huenda safari tusiimalize, kwa sababu mengi tunakutana nayo, vikwazo vingi tunakutana navyo, kuna kugombana, kuna kukosana. Sisi wote ni binadamu, hakuna mtu ambaye akosei. Kwa hiyo tunapokoseana tujitahidi sana kumtanguliza Mungu ili tuweze kusameana, sababu harakati zetu zote zinahusu kulikomboa taifa, kuwaleta Watanzania pamoja. Kama leo hii serikali imekuwa na madaraka ya kutoa amri watu waende wakachomewe vibanda vyao pale, wakati ilikuwa ni swala tu la watu kuwaletea barua, jamani, hameni, hamisheni biashara zenu. Sasa wamekwenda kuchoma. Sasa unajiuliza, hawa watu waliochomewa wanalipwa nini? Wanalipwa nini? Fidia yao wanalipwa vipi? Wanalipwa vipi fidia yao? Wazi kabisa ni kwamba hao watu kuwalipa hata fidia, sidhani kama ile swala linawezekana. Sidhani kama litawezekana hilo swala. Hapo ndipo Watanzania wanapokuwa wakirudi nyuma, wakikaa wakifikiri.
Haki kwanza, kaka, haki kwanza hapa waambie kwamba na sisi tunataka tuchome ofisi zote na miundombinu yote ya serikali, kuanzia serikali za mitaa. Hapa wote tunazijua, tunakaa nazo mitaani, mtaa baada ya mtaa. Sisi hayo ndo malipo yetu. Endelea bro.
Okay. Kwa hiyo ndugu zangu, mimi niendelee tu kukazia hapo kwamba mshikamano wetu sisi ndio ushindi wetu. Tutakapokuwa tumeshikamana, samahani jamani, leo na mimi nimekuwa kama makaroti, mtanisamee maana naona mafua yamenibana kweli kweli. Kwa msio mkashangaa bwana, vipi tena Haki leo mbona amekuwa kama upande wa pili makaroti anaongelea puani. Ndugu zangu, sisi ushindi wetu bado upo na tunaendelea kujiamini kwa sababu tumekuwa ni wapambanaji toka muda mrefu, na mpaka sasa ifika tu mpaka tumefahamiana kwamba bana fulani tunajua kwamba akipanda huyu ni mtu fulani, akipanda huyu ni mtu fulani, huyu ni Haki, huyu ni fulani. Tunapokuwa tumeungana tukafahamiana vizuri kabisa, tunajua kabisa kwamba leo hii yuko mtu fulani, yuko mtu fulani. Tupeane nafasi kwenye mazungumzo, kwenye kuongea. Kila mtu ana mchango kwenye swala la kukomboa taifa. Kila mtu ana mchango. Kila mtu ana mchango ambaye ameweka, ambaye yupo katika harakati, kila mtu ana mchango. Kwa hiyo naombeni sana ndugu zangu, tuthamini sana michango ya sisi wanaharakati. Anapopanda mtu fulani, mpe nafasi azungumze. Hiyo ndo naiona sana inaendelea kutrend. Sasa isitutoe kwenye reli hiyo. Sisi tudili na sisi, mtu ambaye tulikuwa tulinaye ni Samia, tulikuwa tudili na Samia, tunamtoa vipi? Kwa hiyo ndugu zangu, mimi ya kwangu ni hayo. Nisiongee mengi, mafua yamenibana. Leo siko katika mudi kabisa, lakini nimeona ngoja nipande kwenye level ya dada yangu hapa support. Jamani, sauti ya Tundu Lissu tuipigie kelele sana. Tundu Lissu yuko ndani. Watanzania tukikaa kimya, yule mzee alikuwa na nafasi kabisa ya kukaa Ulaya huko na akaendelea kufanya shughuli zake na akawa yuko vizuri kimaisha, lakini aliamua kurudi kuja kulitetea taifa. Hebu jiulizeni, huyo mtu ana uchungu kiasi gani? Huyo mtu ana uchungu kiasi gani? Ni Mtanzania gani anaweza kafanya kitu kama hicho? Ameamua kurudi. Eh? Mtu ameamua kurudi kuja kulitetea taifa lake. Anaona kabisa taifa la Tanzania linapotea na linauzwa. Kama sasa hivi tumeshuhudia baadhi ya maeneo ya bandari imebinafsishwa, hichi kimebinafsishwa, mara ndege tu. Yaani ni vitu vinabinafsishwa tu. Sasa wameona waifungie sauti inayoweza kusema.
Mtu ambaye alipigwa risasi lakini hakurudi nyuma. Nani hapa ambaye anaweza akamiminiwa risasi hata risasi mbili tu hapa, mtu umiminiwe risasi mbili tu hapa, alafu upate bahati ya kuondoka kwenye nchi yako na urudi tena kwenye nchi ambayo imekumiminia risasi, unajua kwamba huyo mtu ni mzalendo kiasi gani? Kwa hiyo naombeni sana jamani, mabango ya Tundu Lissu yaendelee kuchapishwa kwa ajili ya kusapoti mchango wake na kutetea haki zake kwa mtu aliyoko gerezani. Tunaumia sana sisi wa Tanzania kiukweli. Mimi kuna sometime hata huwa nikilala hivi huwa naota kabisa, naona kabisa kwamba sijui anapitia mangapi kule, kwa sababu mimi gerezani nimekaa sana. Mimi gerezani nimekaa, lock up nimekaa, selo, yani nimekaa sana. Yani swala la magereza, magereza si gerezani. Kwangu mimi ilikuwa ni jambo ambalo naweza nikasema kwamba ilikuwa ni kawaida, kwa sababu nimekutana na matukio mengi sana katika hali ya utafutaji, nimekutana na matukio mengi sana. Kwa hiyo lazima mtu sometimes ukikaa ukiona mtu yuko gerezani unaumia sana. Ndio maana sometimes huwaga natengaga hata muda wa kwenda kuona watu walioko magerezani, kwa sababu najua mambo yanayoendelea gerezani, najua. Kwa hiyo sisi tukiendelea kuwa kimya, tukiona kwamba yule mtu labda analala pazuri, labda anastarehe maisha, labda yuko kwenye uafadhali, hakuna. Gerezani sio kuzuri ndugu zangu, sio kuzuri, sio kuzuri. Kwa hiyo naombeni sana hilo swala tuliweke mbele, japokuwa tuko kwenye mapambano kulikomboa taifa letu la kuondokana na hawa wazalimu wanaoinyonya taifa la Tanzania. Kwa hiyo hata huyo pia naye Tundu Lissu naye tuendelee kupiga kelele, tusisahau akina Humphrey Polepole, tusiwasahau kina Humphrey Polepole, kina Mdude, kina Soka, wote hao tutakuwa tuendelee kuwasemea ndugu zangu. Sauti yetu sisi ifike viwango vya juu, yani tuseme kwa sauti ili hawa watu warudishwe, warudi kwenye familia zao, kina Tundu Lissu waachiwe na tunachokipigania sisi kitekelezwe. Kwa hiyo ndugu zangu, tuendelee kusimama kwenye misimamo yetu hiyo. Upendo ndio kitu ambacho kinaweza kikaleta ushindi. Lakini leo hii tulikuwa tunasemana, nienda kwenye live ya One Love akanishusha, nienda kwenye live ya Mkomba akanipiga bloko. Tusiishi hivyo jamani, tuishi katika hali ya kupendana.
Mlango unasukumwa
Lengo letu sisi tunajua ni moja, yaani akipanda Sama, akipanda Mkomba, tunajua Mkomba amepanda kwa ajili ya kupiga nondo.
Mlango kukosea nini?
Full stop. Kuna kitu chengine. Kwa hiyo unapoona mtu bwana amekuja na hawa masnichi wanaokuja chini hapa kuja kutushushia live zetu, kuja kutaputapu ujinga, yaani kuja kucomment ujinga, hao ndio tulikuwa ndio tudili nao, tusidili sisi kwa sisi, kwa sababu sisi ndio wanajeshi ambao tuko kwenye vita, tuko kwenye vita bado. Eh? Sisi wengine tunapewa paka warning kwenye nani huko, tunatumiwa paka message hivi, wewe Tanzania hutorudi. Lakini hawajui mimi Tanzania naingia muda gani na natoka muda gani, kwa sababu Tanzania mimi naingia muda wote na niko muda wote. Sasa wanajiuliza kwamba huyu mtu kwa nini hatumpati? Kuna baadhi ya watu wengi tu. Kwa hiyo tumeamua kujitoa. Kwa hiyo mtu ambaye yuko kwenye harakati, ndugu zangu, tuheshimiane sana. Tuendelee kuheshimiana, tuendelee kupendana. Tuwape nafasi watu, tusibaniane nafasi. Katika watu ambao tungekuwa tunawapa nafasi kama hivyo wanasema nani hapo Blaza Sama, kwa mfano kama huyo Trump ile issue ya TFF ile ilipamba moto sana. Kwa hiyo mnapokuwa mnaweka kwenye sema ni Trump akisha kunyoga baridi, da kipengele kipengele kweli. Ila sema ndio watu ambao wanatakiwa sasa hao. Ila sasa Trump akisha kunywa baridi sasa basi anajielewaga mwenyewe bwana. Lakini sio mbaya kwa sababu ni ndugu yetu na ni mwanaharakati mzuri. Ile TFF ilishika moto sana, ilipamba moto mpaka serikali ya Tanzania iliamua kusema bwana tuna yani bila kupepesa macho Trump anaharabii Tanzania. Yani hilo mlielewe kwamba Trump anaharabii Tanzania. Kwa hiyo watu kama hao ambao wameamua kujitoa kindakindaki, naombeni sana jamani, watu kama hao kwenye mikutano yenu wenyewe kina dada Mkomba, hata kwenye mabango yenu hao mwage mnawaweka sometime, sababu ni watu ambao wamelileta taifa yani katika yale mambo ya nani, mambo ya Moshi 29 kwenye maandamano walileta chachu kubwa sana. Kwa hiyo naomba sana ndugu zanguni, katika hilo tulizingatie, tupendane, tupendane, tupendane jamani. Kupendana jambo la msingi sana. Tukishapendana hivyo inakuwa jambo moja zuri sana, kwa sababu tunaweza tukatengeneza kitu kizuri.
Na sauti ikawa moja kwamba tunadai haki. Sisi lengo letu sisi ni kudai haki na uhuru wa Mtanzania. Asanteni ndugu zanguni jamani, siko sehemu nzuri, lakini mchango wangu mimi ndio huo. Nashukuru sana, nashukuruni sana ndugu zanguni, na Mungu awabariki.
Naona nilikuwa nasinzia, nataka niwaage. Yaani niwaage sasa jamani. Yaani G7 naona wamekuja wengine wapya Amkomba,
Ndiyo kaka.
Arusha Chuga, nguvu moja tulikuwa naye na Mkuna na Mkuna.
Ndiyo.
Ile jina linasemaje? Na Mkuna au?
Na Mkuna.
Anyway, tuishi nalo hivyo hivyo na Mkuna na Reform Classic. Mimi niliongea sana, nadhani nilikuwa ndo mtu mzungumzaji wa kwanza hapa na nikamaliza. Hapa nilisinzia. Nimeshtuka tu nikasema niwaage, lakini kuna vitu tuliongea vya maana sana hapa, nadhani kagusia kidogo haki upiganiwa. Nadhani mmemsikia nyie kina Mkomba na One Love mnaoandaa matamasha. Trump mwekeni kwenye bango. Trump mtu wa muhimu sana. Hawa watu ambao wamejitoa, hawa watu waliojitoa kwenye ground ambao wanaleta taharuki na nini, tuwapeni moyo. Kama tunafanya haya makongamano, watu kama hao wawekeni kwenye mabango, wajisikie kabisa kwamba nini wanafanya. Anafanya kazi kubwa sana. Miezi miwili tu iliyopita alikuwa gumzo kwenye Tanzania nzima. Sasa mtu kama huyo tumpeni nguvu, umeona? Tutakapoandaa hili tamasha letu la tarehe 9, tumpeni nguvu Trump. Trump mpe hata dakika 10 aongee, PFD mpe hata dakika 5 aongee. Maisha ni siasa, au watu wa muhimu sana. Uhuru, Kinachuga, Jeje, nani wale watu wa taharuki C6, wapeni nafasi, tutapiga hatua sana na mkutano utaweza kupendeza sana sana, kwa sababu wageni wapate challenge. Tujifunze kutokana na mimi nimejifunza kutokana na mimi mikutano, wageni hawapati challenge, wanakosa ya kuongea kwa sababu hawayakuti ya kwetu, wanakuja na ya kwao tu. Lakini mtakapokuwa mnaweka mikutano, mnampa mgeni mmoja huku dakika zake, akitoka mnampa na mwenyeji mmoja dakika 5. Mtatengeneza chemistry nzuri. Wale wa kwenye TikTok watajisikia na wenyewe ni wanadamu kwamba wana umuhimu wao, na wa kwenye Discord watajisikia. Tutakuwa na combination moja kubwa kwelikweli. Mnasherehesha pale vizuri kabisa, mnaweka na mtu wa kusherehesha anakuwa na mbwembwe fulani hivi. Yaani kuna kakitu fulani kanakuja, yani hata mtu unakaa tu unasikiliza. Wengine wakikaa anaboleka, anaenda kwa Nabii Tito kusikiliza namna ya kuwa anisi kwa sababu amechoka. Unaona, takiwa tuboleke. Natakiwa iwepo hivyo kitu kama hicho. Mimi ni wazo langu, sio kwamba ndo nalazimisha, ni wazo langu kwamba hii mikutano sasa hivi ili tuipe changamoto sisi, kwa sababu kina sisi ndio tunao kuja kuwasikilizeni nyie. Kina sisi ndio tunakuwa wengi huku kwenye ma TikTok, ma Kenya Facebook na nini, ndio tuko wengi. Sasa mkileta mgeni mnakuwa mnaweka huku challenge, hata wale wageni watapata cha kuongea. Lakini tunaona, nimejifunza kwenye mkutano, mgeni anakosa ya kuongea kwa sababu anaongea yeye tu, hapati challenge. Lakini ni kama ni jana nilitoa mfano, ni kama harusi. Harusi aanzagi bibi harusi kushika maiki, wanaanzaga wapambe wapambe, utasikia si ndugu wa nani wa bwana harusi si na, yani wanaanzaga watu fulani hivi mpaka anaipata maiki yule mwenye harusi mwenyewe.
Hata ngumi za kina Tyson anaanzaga kwanza watoto watoto wanapigana, kina Mayweather, kina Pacquiao, sijui nani ule Mexico, zinapigwa pale pale, pale. Anaingia sasa Tyson na Evander wanaingia baadaye. Yaani kuna kuwepo ka kitu fulani hivi hata yani ka kuonja onja kanaitwa, unampa kama Chuga pale kudadadeki, anakipiga nakipiga kweli kweli, afu unampasia Trump pale. Pa, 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 zinapigwa, yani zinapigwa punchline inaitwa hiyo, pigwa punchline pale mpaka wao wenyewe waliokuletwa kwenye kikao wanaanza kudadadeki, kumbe kuna mtu huku. Umeona, hata wakina Chuga wanaweza kuwa wanaalikwa kwenye maklabu yao, maklabu house, watu watakuwa na ma IQ. Kunakumbuka kuna kipindi walikuja ile kipindi cha kina nani, siwezi kutaja, kipindi tunapiga nondo, tuliwaalika Club House, tulipiga punchline huku kudadadeki. Mnakumbuka hiyo wakina One Love? Tulipiga punchline za nguvu mpaka tukapata mialiko Club House. So uone hiyo, tukapata mialiko Club House wakina Maria Sarungi, njoo Sama huku, unaona kwa sababu nini? Tulipiga mapunchline huku, kumbe TikTok kuna vichwa. Hiyo itakuwa inaleta hamasa, lakini tunapowaleta watu hawasikilizi wa upande wa huku, tutakuwa tunafanya nani, vikao vyetu havipati nguvu ya challenge. Kwa mfano kama mtu kama Trump wa muhimu sana upande wa kuparalyze, kuweka mataharuki, vijana njooni mjiunge papa papa. Kwa sababu nini? Kwa sababu CCM wakitukamata wanatuua tu jamani, hilo pigeni ua. Mtu wa CCM akikamata mtu wa maandamano hapa, sisi tunaoongea, anakuua tu. Kama walitoa milioni 200 kwenda kuua mtu Kenya, walitoa milioni 200 kwenda kuua mtu Kenya. Kwa hiyo sisi akitukamata sisi tunakufa. Sasa na wao tukiwakamata sisi tunawaua. Hamna namna. Yaani tujifunzeni hilo saizi. Hii mikutano yetu ilete paralyze, isilete tu ushindani, ilete paralyze. Na hisi mkutano wenu huu wa tarehe 9 tunaweza tukaufanya ukao wa kimodel, hata ule wa wao utakaofuata ule wa tarehe 11, si tarehe ngapi wamesema C6, tunaifanya inakuwa mikutano ya kuparalyze, isiwe mikutano ya usikilizaji, ya kuparalyze. Yani siku ikikisha kikao tumemaliza kweli, kikao kinakuwa kinatisha. Kwa mfano ile kikao mlioandaa kina One Love kile kilipendeza in automatic, hakuna ubishi, no comment, kilipendeza. Siku zingine sasa mfanye hivyo, hawa wa kwenye TikTok muwaachie huku huku kwenye TikTok, muwape nafasi, msiwapeleke tu kule, wapeni huku huku bane. Chuga tunakupa dakika zako 5 upande wa kuparalyze. Dada la TFF kudadadeki anamwaga pale Trump tunaku, yani na sisi tuwepo, wasiwaogope. Ipo TFF ipo, wajue kabisa kwamba kuna TFF, hamna haja ya kuacha, wajue kwa sababu inasaidia. Mfano tungoja niwasomee hii hapa, hii habari hii, tusome hii habari sasa. Tukianza kuwaogopa hawa tutafanyaje? Hii habari imetokezea huko Bunda, ngoja nawasomea, sikilizeni. Katika hali isiyokuwa ya kawaida, jana wakati wa ibada ya Pasaka, kijana mmoja alivamia parokia ya Bikira Maria Kagunguli iliyopo Ukerewe, jimbo Katoliki la Bunda, kwa nia ya kumshambulia paroko. Yaani paroko, msiojua paroko ni mkubwa wa kwenye ile, yani paroko kama vile ni kitongoji, ni paroko yani alikuwa ni padri. Alikuwa anaenda kupigwa Padri Arnold Bahati. Wakati ibada inaendelea, huyo aliyejulikana kwa jina la Renatus Sylvester maarufu kama Pacome. Hakuna dadake Pacome kachapulia. Pacome maarufu kwa jina la Pacome ana miaka 38. Alipanda ngazi kuelekea madhabahuni ambapo faza alikuwepo, Faza Bahati anasalisha alikuwepo. Hata hivyo, mzee wa kanisa Konstantini Bituro mwenye miaka 65 alimfuata na kumtoa nje. Alipofika nje, alichomoa panga alilokuwa amelificha na kuanza kumshambulia mzee Bituro na kumjeruhi vibaya mkononi, kichwani na sehemu za makalio. Kufuatia purukushani za kujitetea, waumini walitoka nje na kukuta Pacome amejeruhiwa vibaya na mzee Bituro.
Walipojaribu kumnyang'anya panga hilo, alishambulia waumini hao na kumjeruhi muumini mwingine Alois Christopher mwenye miaka 57 kwa kumkata kichwani na mikononi. Hata hivyo, waumini hao walimzidi nguvu katika purukushani hizo, alipigwa hadi alipoteza maisha. Piga vinanda. Umeona? Piga vinanda. Watu wamempa kipigo, ametembezewa kichapo mpaka akafa. Upumbavu wa CCM kutuma hata wakauwe mapadri. Taarifa imetolewa na askofu wa jimbo Katoliki la Bunda Simon Masondere. Inaeleza kuwa hii ni mara ya pili kwa huyo Pacome kufanya majaribio ya kutaka kuua mapadri. Jeshi la polisi mkoani Mwanza limethibitisha kutokea kwa tukio. Mnaona hawa watu bado wanataka kuua watu wanaoongea. Tunajua siku ya Ijumaa Kuu Wakatoliki wamepeleka moto, piga pini. Hey, ukisikiliza maaskofu wote wamepiga pini mle mle, anasema hatuwezekani ukawa na taifa la machawa, hatuwezekani. Mnasomesha vijana wakitoka huko maulaya wanakuwa machawa, na alafu wanapoteza hela za serikali wanakuwa machawa. Wamepiga nondo. Ni kweli, akijitokeza mtu anasema eti tunachanganya eti kanisa na dini, ni mjinga. Wewe sasa hivi mtu mnauliwa, utasemaje? Utasema dini nachanganya? Kwa sababu maumini mengine hayaongei kwa sababu yanahongwa. Makina Mwamposa yanahongwa, lile lishe mkuu limehongwa, hayaongei. Kwa hiyo tunaposikia mtu kapigwa kipondo, safi safi sana upande wa taharuki. Kwa hiyo mimi lengo langu lilikuwa hivi vikao tunavyoviandaa tuwe tunaweka na watu wa kuweka taharuki. Kwa mfano tumeona Maisha ni Siasa kaandika barua nzuri kabisa ya kuparalyze kule kwenye chama cha mpira cha Afrika. Dada Uhuru anajua kuandika barua nzuri za kupeleka kwenye mawaziri huko, waziri wa Sweden wapi, alishanitumia barua, alishapeleka mawaziri Switzerland wapi. Tanzanite anaandika barua vizuri tu. Kwa hiyo hawa watu wapeni nafasi hata dakika tano tano, wanakuwa wanazielezea zile situation wanazozifanya kusudi tuwe tuna paralyze kwamba kumbe hawa watu wamejipanga. Tusiongee tu ya kuongea tu, tunakuwa kama tunamaliza vikao tu, hata watu hawajui tukoje, tuna vichwa gani. Lakini wakijua kumbe kuna sekta ya kuandika barua zinakwenda kabisa kwa mawaziri direct, wanakuwa wanajenga hofu. Na kweli zimeandikwa. Kwa mfano barua iliyoandikwa kwenda chama cha mpira, barua nzuri kweli, nadhani mmeiona, nimeitagi kule, alinitumia Maisha ni Siasa. PFD naweza mkampa dakika 5 kwa ajili ya kusummarize katiba katika maongezi yetu. Tusiwape tu watu wageni tu. Hayo ni mawazo yangu, isije tena nikafikia pembeni tena wakasema yule mzee anajitia dikteta. Sitaki kusikia huko, nimetoa mawazo yangu. Maana siku hizi kuna live zingine zinafikiaga stage lishusha hilo. Unaona? So, hiyo tunatoa mawazo. Tunatoa mawazo. Nadhani sijui kama mtayaona ni mazuri, lakini kwa sababu mimi nimejaribu kujifunza kupitia mikutano yetu hii, tunakosea tunapowapa wageni tu ambapo hawajui na sisi tunahitaji nini upande wa TikTok na Discord. Tupeni kwanza sisi huku tuwaambie wale wageni kwamba sisi tukoje na tuna uzoefu gani, wao ndo waje watusaishe, sababu wao walishakaa kwenye hizo serikali, walishakuwa wabunge, walishakuwa nani. Kwa hiyo wao watajua, tutapata sa vitu tofauti kuliko kuwaacha wenyewe tu wakiongea ambao tumeshawazoea. Umeona, hii itasaidia sana. Mimi naona ya kwangu ni hayo. Saa hizi saa ngapi? Saa 1. Tarudi tena kupiga nondo kama kawaida, hatuchoki wengine. Tarudi tena kupiga nondo. Sasa ni zime mic. Karibuni sana. One Love, fungua mic tusikie hata sauti yako kidogo.
Constable Kenya.